Asante sana, karibu tena mtazamaji kwa awamu ya pili ya kipindi hiki ambacho kinakuchambulia masuala mengi kuhusiana na mambo ya elimu kuanzia viwango vya chini hadi vya juu, ambapo hii leo basi jopo langu linashughulikia na kuvalia njuga swala la masomo ya ziada, na vile vile imeibuka kwamba watoto wetu hawana ile itikadi ya kusoma, hawapendi kusoma, ndiposa hata mwalimu Otoa Sifuna akachekesha jopo hapo kwamba wapo wale watoto ambao yuko radhi kuiba kuku katika mkahawa, lakini achana vitabu. Naomba uchangie bwana ndugu Wamalwa.
Asante, asante Frank. Kuna mikakati ambayo hivi majuzi imeanza kutekelezwa na wadau pamoja na wazalendo wa Kenya kwamba wakati shule zinafunga, watoto wakielekea likizo, kumekuwa na mipango ambayo nimeona shule kama ya Alliance Boys pamoja na shule ya upili Alliance ya wasichana na shule nyinginezo za upili wamekuwa wakitengeneza kwamba watoto wanafunzi haswa shule za msingi wanapofunga shule wakielekea likizo wanatengeneza mpango wa kuwaita pamoja kuwaelekeza katika masomo, na imefanyika kwa miaka kama miwili hivi mfululizo, na tukaona kwamba shule nyingine nyingi zimeanza kuiga mfano huo.
Ndio. Ndio. Ehe. Aha.
Mimi kwangu naona kwamba watoto wanapoelekea likizo ni vema, lakini mipango kama hiyo iwe ni mipango mingi. Vile vile nimeona mashirika kama makanisa yanahusika vile vile, wanatengeneza wanaita camp, ambapo sasa wanafunzi wanaelekea kule, wanafundishwa maadili, wanafundishwa mambo tofauti tofauti.
Ndio.
Kwangu mimi ningeona kwamba ikiwa serikali kabisa itaona kwamba kuna shida hapo, na wale watu ambao wanahusika, yule mtoto ambaye pengine anaona kwamba mzazi akiona kwamba huyu ako radhi acheze kidogo, kwa sababu wanasema kwamba vile vile kusoma bila kucheza si kuzuri sana.
Naam.
Hivyo basi wale ambao wanaweza kuelekea katika hali kama hizo, vikundi kama hivyo, mi nahimiza kwamba tuendelee kufanya hivyo, watoto hao waelekee huko. Lakini ikiwa mzazi naye atamhitaji mwalimu wa kumfundisha mtoto wake, kwa sababu jinsi mwenzetu alivyosema, wengine wanafanya vibaya, pengine amevuta mkia. Si vizuri kwamba mzazi atafurahi tu kwamba acheze na arudi tena shuleni avute tena mkia.
Kweli kweli kabisa.
Nitasema kwamba nitahimiza kwamba mzazi kama huyu amtafute mwalimu ambaye amehitimu, haswa mwalimu wa shule ambapo mwanafunzi anasoma, na kama shule ni mbali, kama kwa mfano watoto kutoka magharibi mwa Kenya kuja Nairobi Alliance na shule nyingine huku ni mbali, atatafuta mwalimu kule nyumbani, lakini yule ambaye amehitimu.
Aha.
Naam.
Na huyo mwalimu pia akipewa lile jukumu afanye kwa namna ambavyo itamuinua yule mtoto, yule mwanafunzi katika viwango vinavyohitajika, sio?
Naam. Yeah. Naam.
Mwalimu, nataka uchangie kuhusiana na maisha ya wanafunzi wetu ama watoto wakati wa likizo. Ndio huwa tunakuta kwamba baadaye kuna hizi mimba za mapema. Wanajiingiza katika masuala ya ngono na mapenzi ambayo hayana kinga na kadhalika.
Naam.
Sijui ungeongea nini kuhusiana na hilo. Maanake sasa tunaposema kwamba hakuna tuition, basi tuition nyingine itakuwa sasa ile maneno mengine sasa. Ndio.
Sasa asante Bwana Frank na watazamaji. Mimi nimefundisha kwa miaka zaidi ya 30.
Ndio.
Ni mwalimu wa miaka, wanasema Kiswahili na mikaka. Kule nyuma kitambo kidogo hatukuwa na wanafunzi wana tabia ambazo twaziona hivi sasa.
Ndio.
Kule nyuma mwanafunzi shule zikifungwa, ile kazi amepewa na mwalimu wake ya kwenda kuifanya kama kazi ya ziada wakati wa likizo, anashughulikia. Pili, anapotoka nje kucheza, anacheza wakati ule anaujua mwenyewe na kurudi nyumbani.
Naam.
Na mwanafunzi, yani mtoto yule, alikuwa ni mtoto wa jamii, si mtoto wa Frank, mtoto wa jamii ambaye Bwana Sifuna akimpata akitenda kitendo kiovu, anamrudi pasipo kuogopa.
Ndio. Naam.
Hivi sasa mtoto amekuwa wa mzazi. Sasa Frank akimpata Sifuna akimrudi mtoto wake kwa sababu ya kitendo fulani, itakuwa ni mahakamani.
Ni kesi mahakamani.
Hiyo ni kesi. Sasa watu wameogopa, jamii imeogopa, mtoto amekuwa wa mzazi.
Unamsumbua mtoto wangu kwa nini? Aha.
Sasa wakati huu hususan miji mikuu hii, hata kule nyumbani siku hizi kuna vituko kwa watoto.
Ndio.
Ukiangalia wakati wa likizo, wanazurura, wanapita wakipituka, wanafamia miji kwa pupa. Sasa hujui wanataka nini. Kuketi wasome ni vigumu.
Vile vikundi wanajihusisha nao ni vile vya kwenda kucheza computer games, wanaenda kucheza michezo mingine isiyofaa, wanaingia, wanaanza mapenzi ya mapema. Mimi mwenyewe nilipokuwa shule ya msingi hata sikuwa najua hilo. Sikuwa naelewa kitu kama hicho. Lakini sasa hivi utaona mtoto mdogo wa darasa la 5, 6 amejua, anasema ana manze wake, kuna lugha yao hiyo eh? Ana manze pale, manze wake pale.
Ana manzi.
Sasa hiyo lugha unajua Kishengi wanatuficha, wakiwasiliana hawataki tuelewe wanasema nini.
Eh. Eh.
Alafu wazazi pia tuna lugha fulani, wazazi wengine wengi kama shule za msingi ni ma.com, yaani hawa wachanga wachanga hivi.
Eh. Eh.
Mtoto mdogo tu amenunuliwa simu, na hiyo simu ni smartphone.
Simu. Ndio.
Yeye apepea kwa mitandao, mitandao, na unajua hizo simu na mitandao wapumbaza hao watoto mpaka hawajijui. Angalia vile wanavyotembea njiani, utakuta kwamba ni kuwasiliana. Zamani zetu mtu akienda, yule amekomaa akienda kutafuta msichana kwa mji wa mtu, ilikuwa ni vigumu sana, kwa sababu kila mtu atakuangalia umekuja nini kwao hapa.
Ndio. Eh. Umekuja nini kufanya?
Hata kuku wanaweza kuacha shughuli wa kutizama kwa sababu alikuwa jambo la rahisi hivi. Lakini sasa hivi msichana wako atatolewa hapa kwa simu tu, atatoka na hutajua ameenda wapi, utapokonywa tu mtoto.
Kwa simu tu. Unafikiria kwa hapa nje kumbe ameshatoka.
Kumbe ameenda mara moja huko, amemaliza tu, ni mikononi tu hapa. Sasa hayo yamechangia upotofu ule wa nidhamu. Watoto wengi hawana nidhamu, wamejua kupita miaka yao baada ya kuyajua masomo. Hata mtaala umepangwa kiasi kwamba hatua kwa hatua ukipanda, hatua kwa hatua. Mtoto wa darasa la 3 hutampa kazi ya darasa la 5. Ni kama kukaanga mahindi magumu yale ukampa mtoto asiye na meno. Kwa hivyo lazima akue, anyonye, anyonye, amee meno, hatua hizo. Lakini sasa hawa wadogo wamefahamia mambo ya uzazi, mambo ya ngono, basi imekuwa wamejiachilia. Ndio maana unaona mimba za mapema, alafu wengine wanaanza kuafia zile mimba.
Za mapema.
Sasa vifo na mambo mengine, madhara mengi yameingia kwa watoto wetu. Kwa hivyo sasa vile ndugu alisema ile mpango ya kukutana wakati wa likizo, naunga mkono hususan ile ya kikanisa ambapo vijana wanapangwa kulingana na miaka yao, na kuna walimu pale wanajua neno, si wale bandia tena. Wale wanajua vile wataelekeza watoto kulingana na neno. Biblia inategemea ni dini gani pale.
Ndio.
Watoto waelekezwe maadili, waambie huyo ni mzee, huwezi kumsukuma mkikutana njiani, huwezi kumpiga kumbo. Lakini watoto watupiga kumba na kurusha kule, wewe ndio utashikilia na ana hata pole yuaenda. Kwa hivyo watoto wetu si walaumu, lakini tumepotea kidogo. Wanafikiri huo ndio mwenendo na mwelekeo, wamepoteza dira kidogo. Kwa hivyo naomba mimi kama mtoto anayetazama kule nje, tukifuata ulimwengu jinsi hiyo tutapotea.
Ndio.
Hata masomo yetu hayatakuwa na maana katika maisha yetu ya baadaye.
Ningependa uzungumze kuhusu ushauri kwa ujumla kwa watoto wetu sasa, kwamba wanapokuwa pale nyumbani wasisahau masomo, maanake kuna muhula unakuja pale Januari.
Naam, asante ndugu Frank. Mimi nitawahusia tu wanafunzi wetu wawe wa shule za upili, wawe wa shule za msingi, kwamba maisha yako mikononi mwao, na itakuwa ni vibaya na makosa ikiwa mwanafunzi atafikiri kwamba anapenda shuleni kusoma, anasoma kwa ajili ya mwalimu, anasoma kwa ajili ya yule anayemlipia karo, lakini akumbuke kwamba anasoma kwa sababu ya maisha yake ya usoni. Kwa hivyo nataka kuwahimiza wanafunzi wote katika jamhuri yetu ya Kenya kwamba hayo masomo ni kwa sababu ya maisha yako ya usoni. Usisahau vitabu. Tuition haikubaliki tu kwa sababu ya kutengeneza pesa kwa watu watapeli, lakini wewe una ruhusa ya kwenda kumuuliza mwalimu yule ambaye ni jirani yako na ni mwalimu mzuri, ama muulize mzazi wako akuelekeze kwa mwalimu ambaye ni mzuri, akusaidie katika nafasi ambazo hujafanya vizuri.
Ndio.
Atazame sana ni masomo yapi ambayo ni magumu hajaelewa vyema, na kisha aweze kupata usaidizi mwafaka ambao unamsaidia. Mimi kando na kuwa mwalimu, mimi ni mwanasiasa.
Na mimi najua kwamba tunataka wanafunzi katika maeneo ambayo tunawakilisha wafanye vizuri. Tunataka wanafunzi ambao watakuja kuchukua nafasi za uongozi. Tunaona kwamba vijana wameanza kukimbia, kujitokeza, na tunataka turekebishe nchi yetu. Wanasema kwamba ati siasa ni mchezo mchafu, lakini kwa sababu walioenda huko walikuwa ni wachafu. Tunataka hawa wanafunzi wasome kwa bidii, wasome vizuri na wakuwe na maadili mema, ili siasa zetu za Kenya ziweze kubadilika kutokana na watu ambao wamesoma kwa njia nzuri,
Ili wasiwe wabunge wakwenda kuchapana makonde ndani ya bunge.
na masumbwi na mateke na mieleka.
Ndugu Tomkim, wasia wako.
Naam. Mi pia ni kuwahimiza wanafunzi wanapokuwa nyumbani waweze kutia bidii, wakumbuke kwamba mchumia juani hulia kivulini, wasizurure zurure tu hivyo, wakumbuke kwamba kuna haya masomo ambayo wanayasoma saa hizi yatakuja ni kama daraja ambayo itawasaidia kuenda hatua nyingine, na hata wale ambao wamekamilisha kidato cha nne wakumbuke kwamba mwaka ujao wanajiunga na vyuo vikuu ama vyuo mbalimbali. Kwa hivyo wawe na ule mtazamo mzuri katika masomo haya, na wasisome tu kwa minajili ya kuweza kupasi mtihani. Wanyonye yale mambo ambayo ni mazuri ambayo wataweza kuyasaidia, yataweza kuwasaidia katika maisha yao, na wajue pia kwamba elimu ya maisha ni muhimu sana kuliko ile elimu ya vitabu. Maanake wengi anafikiria kwamba akipata first class ama akipata kama tuseme mwanafunzi wa darasa la 8 kama amepata 449 marks, anaona yeye ni bora zaidi kuliko yule ambaye amepata 250.
Aha.
Unakuja kuona baadaye kwamba hata yule mwanafunzi ambaye amepata alama kidogo ile wa 280 marks anakuja kuishi vizuri na kufanya vizuri sana iwapo atazingatia maadili mema na kuweza kuelewa ulimwengu na mambo yapi ambayo anastahili kuyafanya katika dunia hii.
Yes. Aha.
Naam. Na vile Bwana Otoa alisema, ni vizuri pia serikali iweze kutazama bwana hii dau la elimu. Nakumbuka tukianza mwaka wa 2014 hivyo imeweza kuelimisha wananchi wengi sana, na kama waziri ama rais, nasikia Rais Uhuru Kenyatta huwa ni mfuasi mkubwa sana wa kipindi hiki, aweze kuangalia.
Ndio.
Unaona Janet Ouko tumekuwa naye hapa hivi sasa ni waziri wa elimu katika kaunti ya Nairobi.
Kipindi ambacho kimebarikiwa.
Naam.
Asante, maanake unajua maanake unapokuwa unazungumza masuala ya elimu unagusa jamii kwa ujumla.
Tafurahi kukuona wewe hapo hivyo.
Kwa hivyo jamii inategemea masuala ya elimu.
Naam.
Mwalimu Bosire, ningependa uzungumze na walimu wenzetu pale nje, maanake ni taaluma ambayo pamoja na kwamba malipo huwa hayaridhishi, lakini wito ambao mwalimu anao katika jamii ni wito ambao ni maalum sana na anategemewa sana na wazazi pale nje kuwatunza watoto. Kwa hivyo ungependa labda kutoa wito gani kwa walimu wenzetu kwamba tunapoenda katika mwaka mpya tuwe na walimu wa sampuli aina gani?
Naam. Taaluma hii, kazi ya walimu ni kazi muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hakuna yeyote yule msomi yule fanya kazi kule na huku ambaye hakupitia katika mikono ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ni mtu wa maana sana. Namwambia kule nyumbani kwamba asione kwamba amenyanyazwa kwa njia nyingine yote ile. Mshahara ni ule, lakini hatufanyi kazi hiyo kwa sababu ya ule mshahara, ni kujitolea. Kwa sababu pasipo mwalimu basi hatuna nchi tena. Kwa hivyo naomba mwalimu akiwa anatazama kipindi hiki ajue ya kwamba muda huu umesalia ni mfupi, tufungue tena shule. Tukishafungua sasa, tujitolee mhanga kusaidia hawa wadogo, kwa sababu nakumbuka mwalimu mkuu juu ya walimu wote anayeitwa Yesu alisema, ukimtendea huyu mdogo maovu, basi utakuwa umemkosea Mungu. Hao wadogo wamewekwa mikononi mwa mwalimu, mikononi mwetu. Tuwakuze vizuri, tuwaelekeze vizuri kwa upendo, na tukijua ya kwamba twaifanyia hiyo kazi Mwenyezi Mungu, si mwanadamu.
Aha.
Na nikimalizia kazi yangu hii nisaifanya, wakati mwingine unajaribu hapa na pale ili upate kusimama. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika kitabu na pia huhakiki vitabu. Insha Sadikifu, muhakiki ni mimi.
Ndio.
Na kitabu cha CRE Catapult nina nakala hapa. Nimekiandika mimi kwa ajili ya hawa wadogo, kwa sababu katika vitabu siri nyingi ya elimu Hufichwa, na yule atakayefanya utafiti ule abukue ukurasa kwa ukurasa ndiye atakayefaidika. Lakini yule atakigomea kitabu, vile ndugu alisema, ukitaka kuficha hela weka katika kitabu. Na mimi naambia Wakristo wenzangu kwamba ukitaka kuficha hela weka kwenye Biblia, hata kama ni milioni 2, na ufunge vizuri, weka hapo kwa meza. Wale wezi wataingia ndani, watatafuta kote kote, lakini hakuna atakayegusa Biblia kuangalia ndani.
Haitasomwa.
Kwa hivyo vitabu mna siri. Naomba wadogo wawe watu wa kupenda vitabu.
Ndio.
Naam.
Mwalimu Toa, labda uko na jambo ambalo linakupa dukuduku ambalo ungependa kulisisitiza kabla tujafunga kipindi?
Mimi ni kuunga mkono wenzangu tulioko kwenye kipindi hiki ni kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Sisi ndugu Frank, wengine wetu kama haingekuwa elimu na tulisomea katika njia ambayo ilikuwa ngumu sana, hakukuwa na hela, hakukuwa na nini.
Kweli.
Kwa hivyo katika kimombo wanasema social mobility.
Yes.
Iwapo mtu atakuwa mtu katika maisha yake ya usoni, elimu ndiyo inayoweza kuleta hiyo social transformation. Na ndio maana unapata wanasiasa wengi ambao ni wanafiki na ni wenye tunasema kwamba they are hypocritical and selfish. Hawatataka mtoto wa maskini asome. Na ndio maana mimi nimekupa kongole sana katika vipindi vyote vya TV nini nini, kipindi kilichoweza kukupa nafasi katika masuala ya elimu. Na wajua wewe ni mwalimu wa Kenya mzima na hata outside the country, ambapo watoto wanafunzi wanaangalia kipindi hiki cha Dau la Elimu.
Asante.
Kwa hivyo tupee nafasi elimu. Katika elimu utapata kwamba unakuza jamii ambayo ina ustaarabu, jamii ambayo inaeleweka. Na ninapomalizia kwamba niweze kusema kwamba Kenya ni moja, ndugu yangu, tuweze kuja pamoja. Hakuna Mjaluo, hakuna Mluya, hakuna Mkikuyu. Mimi husema kwamba kuna kabila mbili hapa Kenya. The have and the have not. Mswahili sijui anasemaje, have and have not.
Wachochole walionacho na wasinacho.
Kwa hivyo tutakapokubaliana kwamba mimi niamke asubuhi nitafute ugali niweke kwenye meza. Na wajua sasa mimi ni baba wa msichana mdogo sana, siku 10 hivi, aitwa Brianna Janet, ambaye namsalimu sasa hivi.
Asante. Asante sana mwalimu. Unajua Mluya lazima atume salamu. Asante sana mtazamaji, ni kipindi cha Dau la Elimu ambapo basi tunakamilisha, tunafika tamati mwa kipindi. Basi nimekuwa na walimu ambao wamegusia masuala mengi kuhusiana na maadili ya watoto wetu wanapokuwa katika likizo ya Krismasi na vile vile kukaribisha mwaka mpya wa mwaka 2018. Imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki kwa niaba ya mwelekezi wangu Ontobo Jared na vile vile msimamizi wa kipindi. Msimamizi wa kipindi ni Evelyn Mungai. Jina langu ni Frank Otieno. Jumamosi ijayo pia ni siku majaliwa yake. Kwa heri kwa sasa.